Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, insha Allah kwa siku ya leo tutamaliza katika halaka hii kumzungumza mke wa Mtume Mama Sauda. Na Mama Sauda miongoni mwa sifa kubwa alizokuwa nazo, alikuwa ni mwanamke mcheshi, ni mwanamke ambaye ni latifatul mashar, ni mwanamke ambaye wanasema alikuwa ana duaba, ana mzaha. Na hata wakati mwingine alikuwa akimfanyia mzaha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tu Mtume acheke. Wanasema katika vitabu Mama Sauda alikuwa ana sampuli fulani akitembea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheka. Sasa Mama Sauda alikuwa akikusudia haswa kutembea ule mwendo ili Mtume sallallahu alaihi wasallam acheke, ili Mtume apate kusikia raha. Na miongoni mwa mizaha yake kama ilivyokuja katika Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba Ibn Hajar mujalladi wa 8, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa nyumbani kwake usiku, alilala kwake usiku. Siku hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka kuswali. Mama Sauda na yeye akasimama kuifuata swala ya Mtume. Na sisi tunajua kwamba swala ya Mtume ilikuwa ni ndefu. Ukisoma hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani, Mtume akisimama kuswali usiku ni Suratul Baqara yote, Al Imran yote, An-Nisa yote. Hiyo ni rakaa moja. Hiyo ni rakaa moja. Baqara, Ali Imran, An-Nisa. Mama Sauda radhiallahu ta'ala anha siku hii na yeye akaamua kuswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume kiamu yake ni ndefu, sijida yake ni ndefu. Mama Sauda siku ya pili amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad raka'ta bi hatta amsaktu bi anfi, yani umeruku muda mrefu mpaka nikaizuia hii pua yangu. Mtume akamuuliza umezuia nini? Akamwambia naogopa ilikuwa damu isije ikaanza kunitoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuamcheka Mama Sauda radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Safari moja Mama Aisha na Mama Hafsa waliafikiana kumtisha kidogo Mama Sauda. Wakaenda nyumbani kwake wakamwambia Mama Sauda, kad kharaja ad-Dajjal, Dajjal ashatokea hivi hivi, Dajjal yuko hapa Madina hapa. Mama Sauda kusikia tu Dajjal ashaingia Madina na wale wamfanyia mzaha, akakimbia mpaka chini ya meza, akaenda akajificha kule. Mama Aisha na Mama Hafsa wako pale nje wateka, yeye ashakwenda kujificha, amkimbia nani? Amkimbia Dajjal. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaingia, akamuuliza Mama Aisha na Mama Hafsa, mwatekeshwa na nini? Wakamwambia tumemfanyia mzaha mwenzetu, ameogopa, amekwenda kujificha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaingia nyumbani kwa Mama Sauda, kisha Mama Sauda ikawa amwambia Mtume, ya Rasulullah, je, umemuona? Akad kharaja? Mtume kawa amtuliza akimwambia bado hajatoka, na akimpa tumanina Mama Sauda radhiallahu ta'ala anha. Katika mawqif ambayo ni ya mzaha vile vile ni ile siku ambayo Mtume yuko nyumbani kwa Mama Sauda, Mama Aisha akapika chakula akamletea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Chakula kilipokuja Mtume akaanza kula. Mama Aisha akamwambia Mama Sauda, karibu tule. Mama Sauda akamwambia mimi nimeshiba. Akawa yuambembeleza Baba Aisha yuambembeleza Mama Sauda, karibu tule tule. Alipomuona hataki kula, Mama Aisha akamwambia Mama Sauda, la ulatikhanna biha wajhak, usipokula chakula nitakupakapaka nacho usoni, yani njia ya mzaha. Mama Sauda akamwambia la asili, mimi nimeshiba. Mama Aisha akachukua ikawa mpaka kweli Sauda, Mama Sauda katika uso chakula, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko hapo yuwatabassam, kwa sababu ni wakeze na walikuwa wakifanyiana mzaha. Hii ndiyo yani huyu ndiye Mama Sauda katika upande wa mzaha wake, na kupitia kwa mzaha huu utaelewa kwamba Mama Sauda na Mama Aisha walikuwa wameshibana kwa urafiki, na hadithi tutakuja kuitoa tukimzungumza Mama Aisha, ambayo ni hadithi ya Alhadaya, mambo ya zawadi, lakini tutakuja kuiona wakati kama huo. Mama Sauda radhiallahu ta'ala anha ana fadhila nyingi. Miongoni mwa mafadhila zake ni kwamba hiya awwalu azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam, ni mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada sayyidati Khadija, baada ya nana Khadija. Na Mtume alipwekeka na yeye. Kupwekeka maana yake kwa mtu ambaye ana wake wawili, mathalan leo atalala huku, leo atalala huku, ile siku ambayo analala huku, huku huwa hayuko, ile siku ambayo analala huku, huku huwa hayuko. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye aliishi na Mama Sauda takriban miaka 3, hajaoa mke mwingine. Ina maana Mama Sauda aliwahi katika umri wake kupwekeka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa fadhila za Mama Sauda ni kwamba yeye ndiye aliyemlelea Mama Khadija watoto wake baada ya kufa nani? Kufa Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Ndugu zangu, mwanamke huyu mtukufu, wanazuoni wa tarikhi wamekhalifiana katika kifo chake. Alikufa lini? Kuna wale wanaosema alikufa katika mwezi wa Shawwal katika khilafa ya Muawiya ibn Abi Sufyan, ambao ni mwaka wa 54. Riwaya hii iko, lakini ni riwaya iko mbali, ni riwaya iko mbali. Tunachoweza kukikata kitarikhi ni kuwa Mama Sauda alikufa katika khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, na katika khilafa, yani katika wakeze Mtume, mke wa kwanza kufariki baada ya Mama Sauda ni Zainab bintu Jahsh. Yani baada ya kufariki Mtume, mke wa kwanza ni Zainab bintu Jahsh. Ama Mama Sauda alifariki baada ya Mama Khadija radhiallahu ta'ala anhunna ajma'in. Alipokufa Mama Sauda, Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alipopata habari alisujudu. Sijida ile ilikuwa sio sijida ya kufurahikia Mama Sauda kufa. Alipoulizwa asema, nimemsikia Mtume akisema idha raaitum ayatan fasjudu, mkiona muujiza sujuduni. Yani kuondoka wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yeye ilikuwa ni muujiza Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.